Biashara kutoka eneo la Magongo katika kaunti ya Mombasa wameandamana na kutishia kusambaratisha mradi wa ujenzi wa barabara ya Magongo baada ya serikali kukosa kuwalipa fidia miaka 4 baada ya kuwahamasisha ili kupisha mradi huo. Kulingana na waathiriwa hao, mchakato wa kuwafidia ulianza mwaka 2018 ila kufikia sasa hawajapokea pesa zozote za kusimamia hasara waliopata, ingawa mradi wenyewe umeanza kutekelezwa. Isitoshe, wamelalamikia vumbi inayotokana na shughuli za ujenzi wa barabara hiyo wakihofia magonjwa.
Hapa masaibu ambayo tuko nayo, mwaka wa 2018 tulikuja tukapewa notices za kwamba hizi biashara zetu zitaathirika, na tukapewa makaratasi tukasaini ya pesa na tukaambiwa tufungue account number, tukapeana hizo vitu zote, lakini kufikia leo hii 2024 hakuna kitu tumeona. So tetesi zetu tuauliza, hii account tulifungua na hii notice ambayo tulipewa tukasaini makaratasi ya fidia, hiyo pesa ilienda kwa account ya nani? Kama serikali ilitoa hiyo pesa ni sawa, kama haikutoa pesa tujue, lakini kama hiyo pesa itolewa na ikaenda kwa mfuko wa mtu, tunataka kujua, uchunguzi ufanywe hapa, kile kitu kiliendelea.
Tulikuwa tumeahidiwa ya kwamba tutalipwa, lakini kufikia saa hii kutokea 2018 mpaka leo hatujawahi lipwa.
Waathiriwa au wafanyi biashara wadogo wadogo lazima walipwe pesa zao, lazima washughulikiwe na serikali. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sisi kama shirika twaona kuwa serikali hawako sensitive na mwananchi mdogo.
Kama sio ushuru wenyu project haingeanza. Kwa hivyo wakati wana allocate pesa ya hii project ilikuwa lazima pia wa allocate pesa yenyu ya compensation. Tena itakana compensation equally. Usione usiseme tu unahurumiwa, unakopeshwa. Kama ulikuwa unatengeneza shilingi 5,000 kwa siku, uregeshwe 5,000 kwa siku mpaka zile project imalizike. Kwa hivyo lazima msimame ngangari na muendelee kupigania haki yenu. Sisi na muhuri pia ikibidi tunaenda kotini kusema project isimame mpaka mkuwe compensated.
Naam, na tukitoka maeneo